Kaa mbali naye.
Asante baba.
Ana mwanamke ambaye alimzalisha mtoto wa kiume, na wewe mwanamke akamwacha, na wewe atakuzalisha, atakuacha.
Aliniambia hivyo, ana mtoto wa kiume.
Ana mtoto wa kiume,
Ndio.
aliishi na mwanamke miaka miwili, na wewe ataishi na wewe miaka miwili, atakuacha na mtoto wa kiume.
Ni kweli baba aliniambia hivyo.
Alikwambiaje?
Aliniambia ana mtoto wa kiume, aliishi naye miaka 2 huyo mdada, wakaachana naye.
Kuna kaka anakwambia nataka kukoa. Eh?
Ndio.
Ameshakuja kujitambulisha
Hapana, ameniambia wiki ijayo anakuja.
wiki ijayo.
Ndio.
Kwani umeniambia?
Hapana.
Mama hapo. Nikwambia habari yake?
Niambie.
Eh?
Niambie baba.
Nikupe hongera au nikupe pole?
Vyovyote baba.
Pole.
Asante.
Sasa mwanaume anakuja kutambulisha, utakuwa apewe pole, hongera. Wewe kaka unamjua vizuri?
Simjui vizuri.
Umejuana naye lini sasa?
Toka mwaka juzi nikapoteza mawasiliano naye, mwaka huu alinitafuta Facebook.
Mimi ninachokiona na mahusiano yenu na miezi miwili.
Ndio.
Mahusiano na miezi miwili.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa ngapi mliingia kwenye mahusiano?
Alinitafuta mwezi wa 3.
Mwaka huu?
Ndio.
Juzi.
Ndio.
Ndio mwezi wa pili sasa huu hapa.
Ndio.
Alafu unamkaribisha nyumbani.
Hapana.
Si anakuja wiki ijayo?
Aliniambia anakuja tuonane naye Babati.
Kaa mbali naye.
Asante baba.
Ana mwanamke ambaye alimzalisha mtoto wa kiume, na wewe mwanamke akamwacha, na wewe atakuzalisha, atakuacha.
Aliniambia hivyo, ana mtoto wa kiume.
Ana mtoto wa kiume.
Ndio.
Shida sio mtoto wa kiume. Shida sio nini?
Sio mtoto wa kiume.
Shida future yenu. Aliishi na mwanamke miaka miwili, na wewe ataishi na wewe miaka miwili, atakuacha na mtoto wa kiume.
Ni kweli baba aliniambia hivyo.
Alikwambiaje?
Aliniambia ana mtoto wa kiume, aliishi naye miaka 2 huyo mdada, wakaachana naye.
Aliishi naye?
Alishawahi kuishi na huyo mdada miaka 2 akaachana naye, na yeye mawazo yake mengi ni nani? Anataka nimzalie mtoto.
Ile inaitwa sauti ya Mungu. Hayo umeniambia?
Hapana.
Malengo yake amekwambia anataka umzalie mtoto.
Yaani kila akisema appointment ya kuonana naye anataka ni kama ni tukutane sehemu tubaki kwa usiku mzima, ananiambia tuongee.
Elewa kabisa. Sasa sikiliza. Achana na huyu mtu.
Asante baba.
Atakuzalisha mtoto wa kiume, atakuacha na mtoto wako wa kiume, utateseka. Sawa?
Asante baba, sawa.
Sawa. Mwezi wa saba. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Endelea kuomba. Mwezi wa saba kuna mtu atakuja. Huyo ndo atakaye kuoa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Asante baba.
Umeshukuru? Umekuja kushukuru pamoja.
Ndio.
Maana machozi yanatoka kabisa.
Umeenda kwenye pointi kabisa. Umeenda kwenye pointi.
Nimeenda kwenye point.
Ndio.
Sogea kwa hapa hivi. Kwani unasema nimeenda kwenye point?
Yaani baba, sijui hata nisemeje, na furaha sana.
Una furaha sana kupewa mwelekeo ulio sahihi.
Ndio. Ndio. Maana pia nilitaka nipate appointment nilikosa.
Kwani ulikosa appointment kuniona?
Ndio, ndio.
Ulitaka kuja kuzungumza jambo hilo. Mpaka machozi ya furaha. Mbona unalia?
Yaani nafurahi.
Unafurahi.
Ndio.
Kwani uliniambia?
Hapana, hata dada yangu sijamwambia.
Hata dada yako hujamwambia.
Sijamwambia.
Mungu anatafuta watu kama ambao wako tayari kusikia sauti yake juu ya maisha yao. Juu ya nini?
Ya maisha yao.
Sauti yake juu ya nini? Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Ubarikiwe.